Guys, mambo inazidi kuwa ngumu hapa kwa studio za Senior Dave. Mambo inazidi kuwa ngumu. Sasa ndio tuko confused. Yaani Benny amekuja na confusion nyingine ile mbaya sana. He has confused everything. Benny has confused totally everything. Officer Ben. But Senior Dave, remember Charles' slogan, don't trust anyone, even your shadow. Though Mutuma alisema Officer Ben ndiye atapata Charles, it's okay. Atampata. But vitu zingine unaweza jiuliza maswali na ukose majibu. First of all, inafaa tujiulize, Ben amekuja pale akasema alikuwa anafanya uchunguzi na gaidi akamwambia kuna waliweka CCTV na microphones kwa studio. Na swali ni je, kwani CCTV ya Senior Dave haikukapcha huyu mtu mwenye aliweka? Walifanyaje CCTV ya Senior Dave na ukiingia kwa studio tu hivi umeshaonekana? Waliweka lini? Waliweka saa ngapi? Na ni nani aliweka? Guys, kizungumkuti iko hapa, si mchezo. Inafaa uondoe mawazo yote kwa kichwa. Hey. Sasa hata kama ni kususpect mtu, utasuspect nani na CCTV kwa ndani ya studio? CCTV ndio inaweza kutupa ukweli. Kama ni mtu alikuja amevaa mask haonekani, basi CCTV tuonyeshe. Senior Dave, umejaribu kupitia pitia CCTV? Kwa video zenye ulikuwa una, hey, jameni. Very very complicated. Huwezi elewa. Okay. Gaidi alimwambia CCTV na microphone ziko pale ndani. Na hizi bangi alijuaje ziko ndani ya viti? Alijuaje? Hakuja anafunua tu kiti anachomoa bangi. Eh? Aende kwingine anachomoa bangi. Eh? Ziliendaje pale ndani ya kiti? Tycoon, Champe. Ah? Hapana. Kuna kitu inaendelea. Kuna kitu inaendelea. Kama gaidi aliambia Ben kuna CCTV na microphones umeweka pale kwa studio, basi Ben angekuja in the name of kutafuta CCTV na microphones, sio kuja kuchomoa chomoa mabangi. Senior Dave, Ben anaweza kusaidia, lakini side moja pia anaweza kuwaste, kwa sababu yeye ndiye anashughulika kutafuta, labda vile alikuwa anashughulika kutafuta hiyo magaidi wakimwambia microphones ziko kwa studio, anaweza ona losses zenye ameenda hiyo side, akuja recover upande wako. Bado swali ni je, hizo microphones ziliwekwa lini, saa ngapi na nani? Maybe we can have suspects. One suspect maybe tunaweza sema hizo CCTV na microphone ziliwekwa pale in a spiritual way. Yaani wanaweza kuwa walitumia mavingumu Kuziweka pale in spirit way. In a spirit way. Unajua shetani anaweza fanya anything. Anything. Hata unaweza kuwa na kamera hapo ndani, lakini CCTV inaweza kuwa hapo ndani, lakini shetani akiamua, hata kama uko na CCTV hautaona anything. Ataweza fanya anything na afanye mambo yake. Mababu ndio anaweza tumika na wakubwa wa magaidi. Mababu wapeleke pale. Si rahisi. My friend, hata ma DCI wa online wameshindwa na hii kitu. Ma DCI wa online hapa kwa Senior Dave TV wameshindwa. Sasa yani, sasa utasema ni nani? Na CCTV haijacover mtu. Na iko kwa ndani ya studio. Na walifanyaje CCTV? Walifanyaje? Na iko ndani ya studio. Whereby ukiingia tu hivi imekumulika. Niambieni jameni. Juu mimi nimelala na maswali kwa kichwa. Sijapata jibu hadi saa hii. Ni saa 4 lakini bado sijapata jibu. And then Senior Dave, saa hii unajifunza mambo mengi. Na vile umeona studio yako inakaa hivyo, yale yametokea kwa studio yako. Ujifunze ukiingia kwa studio, kama uko free, piga search studio yako. Piga search hata kama ni kila siku, we piga search studio. Juu ikiwa vitu zinaweza patikana pale ndani na hatujui vile zilikuja ndani. Si bomu inaweza wekwa na ulipuliwe anytime. Hey, very risky. And this is too much. Oh. So, saa hii ofisi yako ipange vizuri. Vitu zisitapakae kila mahali, kila mahali. Hata sasa kama kuna vitu zingine ambazo hutumii, toa, tupa. Ubaki tu na vitu chache penye unaweza panga studio yako ama unaweza piga search studio yako in an easy way. Toa vitu ambazo hazitakikani pale. Hizo macurtains make sure at least kwa wiki umezitoa mara mbili ama tatu. Kila mahali, kwa kona za milango. Senior Dave, piga search studio yako vizuri. You have learned something. Kiingia kwa mahali pako pa kazi, piga search. Unaweza ingia na umewekewa bomu na ikulipuki. Na ni kitu ambacho kama ungekuwa uliingia ukapiga search ukikutana nacho. This is so tricky. And then uongee na vijana wako. In case kuna mtu yoyote anatumia mihadarati hapo ndani, it's better aweke kwa nyumba yake. Sasa najua kila mtu ako na nyumba. Tycoon ako na nyumba, Elvis, Champe, atisa walali studio saa hii. Mtu avutie vitu zake kwa nyumba yake. Akikuja kazi ikuwe hivyo. Akirudi kwa nyumba anafanya mambo yake. Lastly, Senior Dave, hata hiyo studio yako don't trust it. Hata ile gari unakalia, don't trust that car. Kuanzia leo ukianza kupanga missions, toka kwa studio, usikue kwa gari. Mambo ambayo mnapanga usipangie kwa studio. Mambo ambayo unapanga mission usipangie kwa gari. Kwa sababu hata hiyo gari ukifika kwa kichaka, wewe unaacha kwa barabara. Hujui ni nani na kila mtu anakujua, almost everybody anakujua huko Nairobi. Unajulikana, wewe ni mtu unajulikana. The moment unaegeza pale gari, unaingia kwa mission. Haujui ni nini inafanyika nyuma. Haujui nini inaendelea kwa gari yako. So hata kupangia mission kwa gari, uachana nayo. Kupangia mission kwa studio, uachana nayo. Tafuta mahali ambapo mnaweza ongea na DCI, mkae, mupate solution ya mission, ama mupate vile Mtapanga mikakati yenu kuingia kwa mission. Don't trust your studio. Don't trust anyone. Hata marafiki zako don't trust. Kwa sababu how comes CCTV ziko kwa studio? And also ikiwa CCTV zimepatikana nyuma ya pazia, meaning ile CCTV haikuwa ina capture videos ama haikuwa ina capture watu ama kinachoendelea, but zile microphones zilikuwa zina capture what they are talking, kwa sababu zile CCTV si pazia imekinga, zingemulika aje watu wenye wamekaa ndani ya studio? Meaning zilikuwa zina collect tu information, yale ambao walikuwa wanapanga, vile wanaongea hivi, yani vile walikuwa wanajipanga kwa mission, zilikuwa zinapeleka message kule juu. Kama CCTV imekingwa hivi itaonaje? Ama kunaendaje? Watu wangu, niambieni kwa comment section. Unajua mimi nayo ni tough. Nimejaribu kuweka mawazo yote kando, lakini imenishinda. Hebu niambieni kwa comment section, wewe unafikiria namna gani? Ai, mimi imenishinda jameni. What do you think? Wewe unafikiriaje? No, guys, tell me something. I'm confused. I'm totally confused. Sielewi chochote.